Love you too. Mwah. Bye bye. Wanasemaje lakini kitaa?
Ah, kimya tu.
Fresh kabisa.
Fresh.
Au vipi? Sasa kuna issue moja hivi bana.
Ndio.
Ngoja nikwambie. Unajua kama wiki mbili mbele hivi, unajua nitakuwa naoa.
Ndio. We, usiniambie.
Nitakuwa naoa mdogo wangu.
Sema kweli.
Kweli.
Ah, kaka.
Unajua kwenye haya maisha nafika wakati kuna vitu tu unaachana navyo.
Eh.
Alafu unajua mimi kazini kwangu sometimes natoka late sana, kuta natoka saa 5, saa 4. Sasa mpaka ukifika ghetto uanze kupika, umalize kupika ndo ule sijui uoge ulale.
Eh.
Da!
Ah, kweli unakuwa umechoka sana.
Mwanangu unajikuta kila siku wewe unalala kesho.
Eh, kwa kweli.
Yaani
Hey, kaka. Ah, njema ndugu yangu, kwema? Ah, kaka bwana, samahani ndugu yangu. Aisee, nimekwama, naomba univumilie sana ndugu yangu. Fanya njoo kesho, kesho jioni itakuwa imeisha kwa sababu hii kabati bwana, ibaki kuipiga tu vanish ikauke vizuri itakuwa iko sawa kesho. Najua kaka, najua lakini da ndugu yangu yani mbao ndo zilichelewa, mbao ndo zilichelewa ndugu yangu, ingekuwa iko sawa kabisa. Sawa ndugu yangu, kesho uhakika. Haya, shukrani. Sawa.
Kweli kakaangu, ni kweli umechokifanya ni kitu cha maana kabisa, ni kitu cha msingi ambacho kama kijana unatakiwa ukifanye, ukifikisha muda fulani hivi unatakiwa ufanye hivyo.
au sio? Fresh na wewe sometimes unakuja kwa shemeji yako pale nini unavimba, unavunja kuku fresh yani.
Vizuri vizuri. Naelewa kaka, naelewa kaka.
Oya oya. Wewe si unajua?
Nakubali, nakubali.
Kwa ndo hivyo mdogo wangu, nasema nikwambie ili utakuja kunipa kampani.
Mm. Ewa, umefanya la maana sana, umefanya la maana sana kuniambia.
Au vipi?
Mimi ngoja nijipange hivi, siku yenyewe ikifika, ah, babu utanikataa mwanangu.
Mimi nakubali.
Nakubali sana.
Naelewa.
Ndio, ndio.
Kwa ndo hivyo.
Sawa ndugu yangu.
Sasa muda ule ulikuwa unakuja na nini kazini? Yaani usingenikuta kwa sababu saizi si unajua muda wa msosi.
Eh,
Kwa hiyo nilikuwa naenda kupiga menu.
ah, uko unaenda kula.
Kwa hiyo usingenikuta hata kidogo.
Ah, kweli bana, nimekuwa kama Mungu yani kukutana.
Ah, Mungu tumekutana. Alafu mimi ndo nimekuona kwa sababu wewe si mdogo wangu huyo.
Eh,
Naenda wapi saizi jua kali lote hili?
da, nilikuwa nakufuata ndugu yangu, nilikuwa nakufuata eh.
Unajua? Au vipi? Sema lakini fresh hamna noma.
Fresh ndugu yangu bana.
Kwa hiyo taarifa ndio hiyo hapo, ukawa unajua kwamba bro wako baada ya wiki mbili nini? Oya oya.
Nakubali, nakubali.
Au sio? Oya bajaji, oya. Simama mwanangu, tumefika hapa. Nashukia hapa.
Afu ni kweli.
Ba mdogo.
Oh, Vanessa.
Oh.
Karibu tupo.
Asante, habari.
Salama, kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, ba mdogo.
Naam.
Kuna jambo nataka tuzungumze.
Ah! Umeanza wewe? Si nilikupatia pesa ukafungua biashara uache kulalanda mtaani. Umekuja tena kuomba hela leo.
Hapana ba mdogo.
Eh, kumbe ni nini?
Kuna jambo moja nataka tuongee.
Ah, kama una jambo jingine, sasa hivi hapa niko busy kidogo.
Ndio.
Fanya uje nyumbani.
Sawa ba mdogo, basi nikija nikukute.
Sawa, usijali, nitakusubiri.
Sawa ba mdogo, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Haya, kazi njema.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Niambie mume wangu.
Ah, unajua malkia wangu, yani toka nimekuoa, yani naishi kwa furaha sana. Unajua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia mume wangu.
Kweli?
Ndio.
Wow. Thank you. Nafurahi sana kama kweli unanipenda.
Lakini mbona ulikuwa unakataa sasa, ulikuwa unakataa kataa, oh, sitaki kumuoa Bella, sitaki kumuoa, nini tatizo?
Ah, hizo unajua nilikuwa nahisi kama wazee, yani wananipeleka sehemu ambayo sio sehemu nzuri, lakini wewe ni mtoto wa kike mzuri sana.
Ndio hivyo sasa, yani usingenioa ungekosa mambo mengi.
Wow. Ah, na mimi pia nikuahidi mke wangu, siwezi kukuacha na sintokuacha, nitakupenda milele daima. Hivi unajua kama wewe ni mzuri?
Mume wangu kweli?
Yeah.
Nashukuru mume wangu.
Na wala mimi yuko kazini kwangu nitakuwa sihangaiki na warembo wengine zaidi yako. Wewe ni mrembo sana malkia wangu.
Nashukuru sana mume wangu, nakupenda, nakupenda kuliko kitu chochote.
Wow.
Nakupenda sana.
Wow. Wow, thank you baby. Na mimi nikukisu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Ila kitu kimoja tu ni kwamba tusije tukasalitiana na tusije tukaachana.
Yaani mimi mume wangu sina mpango hata wa kukusaliti. Yaani siwezi, haki ya Mungu, yaani siwezi kusaliti.
Kweli. Wow. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Hata mimi pia nafurahi.
I love you.
I love you too.
Wow. Thank you baby.
Eh, halo. Nishasema usio unapiga simu usiku, saizi mume wangu amelala, mama mkwe yuko amelala ndani. Yaani hapa nipo jikoni tunaongea ni tutaongea kesho, sije nikakutwa bure. Aya, kesho basi kule kule. Aya. Aya, bye.
Mke wangu, ulikuwa wapi mama?
Bye mama. Nilikuwa nimeenda toilet huko mangu.
Ah, okay, go toilet. Ah, njoo mke wangu tulale.
Hivi shoga yangu, ile harusi ya juzi ulienda?
Nilienda.
Bibi harusi alidamshi eh?
Alikuwa pambe hatari.
Nakwambia nikaletewa umbea sasa, nakwambia baba harusi kawa hatari.
Shoga we. Hiyo harusi yenyewe ya juzi nimeiona status watu wameweka baba harusi. Ha, pasua kichwa. Kituko cha hatari. Baba harusi yani haeleweki. Mbele hachezi nyuma hatikisiki. Yani yupo tu kiatu chenyewe shoga yangu umekiona? Sina nikusine.
Pambe!